Masala nitakao kuyagusia, tuweni makini. Kuna klipu imetolewa na walioitoa ni ndugu zetu wa Tanzania. Klipu yenyewe kuna bwana mmoja aitwa Islam Yahya. Huyu bwana ni mtabibu au ni mganga. Klipu hiyo ilikuwa hainihusu mimi niyazungumzie, kwa sababu mimi nikizungumzia uganga nitazungumzia ala wajhi al-umumi, sina haja kumzungumzia mtu fulani. Lakini ametukua klipu yangu mimi kama mimi Izudin, klipu mimi nazungumzia, akaivesha namba zake za simu na sauti, baadhi ya sauti yake yeye, kwa kutumia klipu yangu, kwamba mtu akiona klipu kuna Izudin watapenda kufanya nini? Kusikiliza. Ukifungua ile klipu, mimi kweli nazungumza mwanzo, nazungumza kama sekonde 10 hivi, kisha imekatwa sasa ile mazungumzo, hujui yaendelea nini. Ni mazungumzo yeye yaelezea, mtembelee Daktari Islam Yahya, ni tabibu, sijui mwenye tatizo la ndoa, hukuregeshea mume wako kama uko mbali. Kama yeye huregesha waume za watu, si angefanya utibabu na watu wakamuilia bila kutangaza? Kwa hiyo mimi nitakalo kulifahamisha, haya yatafanyika sana, lakini usinihukumu mimi kupitia kwenye klipu za watu wamezitengeza wao wenyewe, ila ukiona kitu kiko ndani ya akaunti yangu mimi, mimi na akaunti yangu mimi mwenyewe, na hata ikiwa kwenye akaunti yangu, manake watu waweza kukuingilia kwenye akaunti zako. Watu ingia kwenye akaunti ya mapresident, itakuwa yangu, haina uzito wowote. Ukiwa wewe ni hodari wa makompyuta waweza ukaingia, lakini ni kuombalo, ukiona chochote mwanzo hakikisha, manake hiyo watu wengine wameshanihukumu kwamba mimi na mimi ni mganga. La, mimi si mganga, wala Mungu asinijalie kuwa mganga huyo ayulikanao, si mganga wa kienyeji wala mganga sijui wa nini, si mganga yoyote. Mimi kazi yangu ni namna gani wewe umtegemee Mola wako peke yako. Kwa hiyo simjui huyo Ismail Yahya, wala siko na yeye, wala sishirikiani na yeye, wala hata sijawahi kusalimiana na yeye. Yeye uko mbali na mimi na mimi niko mbali na yeye. Kwa maana uko mbali sio kwa yeye uko Dar es Salaam uko hapa. Yeye na shughuli zake hazinihusu na mimi shughuli zangu hazimuhusu, ikiwa maelezo yale aliyoeleza. Kwa hiyo hii klipu napenda sana watu watanabahi. Si mimi na huyu simjui, wala sijawahi kupambana naye, wala maelezo yake siafiki, wala sikumwambia tu kwa video yangu. Na yule aliyoyafanya yale atakwenda kuulizwa yeye kwa Mwenyezi Mungu. Atakwenda kuulizwa yeye, kwa nini ulifanya hili, kwa lengo gani? Sasa wewe ya nini mpaka utumie advertisement, utumie mimi picha yangu, utumie klipu yangu, utumie sura zangu? Kama wataka ndo basi tukae chini mimi na wewe tuangalie tutafanya hiyo. Wataka kutangaza kwamba wewe hutibu watu, lakini uje tu, nimeshawahi kutangaza fulani hutibu, huzungua watu, baada ya kuhakikisha kweli hutumia Qur'ani. Mi mtu simuyui hilo, ina mmeliona kwenye hiyo klipu Ismail Yahya na namba zake za simu, ingawa na mimi nimetoa wenye kufuatilia wafuatilie, ikiwa ni kweli zile namba na ni yeye nitamshtaki. So kwa nini kutumia jina langu kwa mambo yake ya kiganga? Huko nkuvundiana si tatizo, hakuna atakaye kunivundia. Ukishakukubaliwa na Mungu hawezi kunaweza kukuvundia, na ukikataliwa na Mungu hakuna weza kukujenga. Lakini usiwe wewe usijitafutie madhambi yasokuwa na sababu. Katukua picha za watu ukapatika maneno yako utakayo, la, sikuruhusu. Wewe wataka kutumia klipu yangu kwa matangazo yako, ndo unielezee, tukubaliane. Sawa ya kujenga msikiti, sawa ya kujenga madrasa, lakini ndo tuzungumze. Lakini tena matangazo ya kutangaza uganga, haula wala quwwata illa billah. Miana nikifungua simu mmeshtuka, naona klipu aina moja watu takriban karibu ya 10, kila mtu nitumia, ustadhi, siku hizi umekuwa na mganga na wewe. Haula wala quwwata, la haula wala. Labda uganga wangu ni kukutoa usiipende dunia uipende akhira, usiwe mgomvi, tupendane. Labda hono tena si uganga wa kutumia miti shamba wala nini, ni uganga wa kukupa mawaidha, qala Allahu qala Rasulullah.
Ikiwa utauita uganga hono sawa, lakini ikiwa ni uganga mtu aingie chumbani, sijui ufungiwe, huyu ufanye nini, sio ukapewa hizi kazike mahala fulani, sijui pa hizi zika mahala fulani, sijui nenda usiku wa saa 6. Hoko. Ana bari'un minhum wa hum buraa'u minni, mi siko na wao wala siwakubali na sitaki na wao wanikubali. Kwa hiyo napenda tu kutanabahisha haya. Hii klipu iliyotumwa sijui be wala te, sijui mwanzo wala na lani alofanya kitendo hichi, si mimi, sikumruhusu, hatukuafikiana, hatukukubaliana, hatukuzungumza, hatujuani hata kwa umbali, simjui mimi. Ikiwa yeye anijua, manake ametukua klipu yangu akaweka kwenye Instagram yake, na walo kwa mahodari wakaitukua kwenye Instagram wakaiweka kwenye nini, Facebook. Tena wayua tena Facebook ndo mtandao wa kiwanda cha fujo. Watu sasa kila mmoja na jamani, tutahadharini, si kila ulionalo yataka comment tu. Mwenyezi Mungu ametupea kaida sisi Waislamu, in jaakum fasiqum binaba'in fatabayanu, uliza ilikuwaje. We ukija tu salala, ustadhi ameshanunuliwa huyu. Taratibu, ulinizanya wewe. Kwa hiyo mwanzo tuweni makini katika jambo lolote. Mefumaniwa, kuwa taratibu, sio kila umeona fulani ndio kwa kazi, ala, taratibu, hakikisha kweli, pengine amesingiziwa tu. Kwa hiyo tuweni makini, tuweni makini tu na wenye kusambaza vitu, tuangalieni ni kitu gani cha kusambaza. Kwa hiyo mimi nimependa kutanabahisha ile klipu hainihusu mimi kwa upande wa be wala te, si yangu, si mimi niloitengeza, si mimi niloiruhusu, si mimi niloiashiria, si mimi niloitolea maoni. Ni maoni yao wenyewe, ni fikra zao wenyewe, ni njama zao wenyewe, sijui wana lengo gani, lakini wakafallahu almu'minina sharra alqital. Sina la kusema ila nikisema hasbunallah wa ni'mal wakil. Bas Mungu atawatosheleza. Bas hili tu ndo nitakalo kulisema. Si haki kumfanyia mwenzako namna hii. Mimi nakufurahia unaponikosoa, lakini huku sikukosoana. Mimi kunitangazia mimi ni mganga, huku kukosoana. Niambie wewe maneno unenayo si sawa, dalili uzitoao za makosa, ahlan wa sahlan, nitakufurahia kuliko ukinisifu. Ukinisifu nitabakia pale pale, ukinikosoa utanipeleka mbele, utaniondosha kwenye makosa. Lakini kunitangazia baya ambalo sina, sitokubali, haswa la shirki. Jamanini, mimi angenitukana akasema ule ustadhi hana ikhlasi, ule ustadhi mrongo, sahali, wala singeajibu. Lakini hili nkumwambia fulani, huyu bwana wewe ni mshirikina huyu. Fanye mwingine akija kinaona uswalisha hapa yo sihaba, mwingine akia tu leo wewe hufai kuswalisha huyo mshirikina mkubwa. Haula hey, aliyotoka wa hey, clip yake hii, hamuona. Lakini lau wallahi wangenisema na jingine lolote lisokuwa shirki, ningelinyamalia, kwa sababu mimi najua hakika yake. Wao wametaka kuniudhi, mimi sikukasirika kama kukasirika kwamba ati, lakini nimetaka kulibainisha kwamba hili mimi simo. Sababu mtu akitaka kukasirisha hutaka ukasirike amfurahishe shetani. Wewe usipokasirika huwa umemuudhi shetani. Ah, mbona akasiriki? Kwa hiyo Mungu atajua namna kuwakifia shari zao na namna kuwalipa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.